Wewe njoo. Njoo huku. Wewe huku unaenda wapi?
Si naenda kwa mchumba wangu.
Unaenda kwa mchumba wako?
Ndio.
Wewe una mchumba huku? Mchumba wako we nani?
Yule mpangaji mwenye chumba kile.
Yaani mwanafunzi nzima wewe wala uone aibu kuja kufanya mambo ya umalaya?
Mzee wangu, mimi sio mwanafunzi. Hivi huu muonekano unavyoniona hivi naweza kuwa mwanafunzi kweli?
Yaani watoto wadogo kuendekeza umalaya tu mpaka sasa hivi kuja humu kutakataka umalaya tu wewe. Wala uogopi wala nini eh?
Sasa hapo mzee wangu naenda kunikosea. Mimi sio malaya, yule ni mchumba wangu na kaahidi kwamba atakunioa. Haya, mimi umalaya wangu uko wapi?
Wewe. Nangu sitaki matatizo humu. Umesikia? Sitaki iwe kila siku wanakuja mapolisi humu wananisumbua nangu. Huyu nsela huyu ana mchezo wa kucheza na wanafunzi huyu. Anatembea na wanafunzi huyu. Unakuja hapo na mimi nidanganye wewe si mwanafunzi kati unaonekana wewe ni mwanafunzi kabisa wewe. Unataka mimi wanisumbue mapolisi humu eh? Eti wewe.
Sasa mzee wangu, wakija hao mapolisi wananikamata mimi na mchumba wangu na wazazi wangu. Haya, wewe unahusika nini?
Mtoto wewe umekomaa, yani wewe umekomaa kundomo huko wala uogopi yani. Eh. Hey, sasa wewe nisikilize. Hapa huyu kwanza hayupo. Ameondoka huyu.
Ameondoka saa ngapi wakati amenipigia simu? Yupo. Kalala.
Kwani unanibisia mimi wewe? Nimekwambia ameondoka. Yeye amechukua pikipiki yake amepita huko ameondoka. Wewe hujamkuta huko nje huko. Toka bwana, nimekwambia mtu hayupo, unaniangalia angalia nini hapa? Hey, yaani watoto hao. Mtoto mdogo kutaka mambo ya umalaya tu yani mchana wote huu kuniletea nsela sasa hivi aje kudabwadila. Alafu huyu nilishamwambia mambo ya kuleta leta wanawake hakuna. Nelo narudie tena kutaka kuleta mwanamke huyu. Nitamwamisa humu ng'andi humu. Nanji nimemkamoa kweli leo. Demu wake nimemtimua, nimemwambia hayupo humu. Nje kila siku nitafanya hivi hivi. Akiwa anakuja tu ninamwambia hayupo, ameondoka. Labda asinikute. Yaani labda asinikute. Atakoma huyu. Mpaka akome mjinga huyu. Eti ninakuja kwa mchumba wangu we. Mchana wote huu.